Chuo kikuu kujengwa pale, wanachohitaji wao ni kongamo la, wanahitaji viwanda. Na wakawa supported na mtumishi mmoja kwamba hawataki chuo kikuu. Kwa hiyo mimi sikuwa na nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo ikabidi tena tufanye nini? Likawa ndio limekwisha. Kwa mkuu wa mkoa mwingine lile lilikuwa limekwisha pale. Lakini tulipokwenda kwenye baraza la biashara, alinipa mimi nizungumze tena. Ndio nikaanza kuwaeleza sasa wale walikuwa wanabishia kule kwamba msichanganye tunaposema viwanda, hata hospitali, hata chuo ni kiwanda, kwa sababu wale wanafunzi wanaosoma pale chuoni ndio mali ghafi, wakimaliza pale ndio product. Ikaonekana kwamba inakwenda vizuri. Nikasema kwa hiyo hata hiki tunapokuwa na wagonjwa wanapokwenda hospitali wale ndio mali ghafi. Yupo mzee hapa ndio amenipa nafasi nizungumze kuwashawishi wale sasa kwamba wagonjwa ndio mali ghafi, wanapopona ndio product. Anasikia mzee wangu hapa sababu, lakini hakunipa pale, maana kama singenipa kuzungumza mle kimekwisha. Mpaka wengine akasema yes kweli. Nikasema na hawa, huu mradi ni mradi wa kuchochea uchumi, kwa sababu tutakuwa na population kubwa ya wanafunzi, population kubwa ya watu wasomi wenye mishahara mikubwa. Hizo hela zinakwenda mitaani kutumika. Kuna wenyewe wafanya biashara hapa, mtapata hela hizo zinazotoka pale. Lakini kwa sababu ya ndugu yangu aliniruhusu nizungumze. Kwa hiyo mkuu, mimi sikupaki mafuta. Nataka hili uendelee nalo, ni la kwako wewe. Huu mradi ni wa kwako wewe, sio watu wengine. Na sasa hivi nakuomba mimi ni kwamba uombe, uongee na kushukuru kwa umeongea na mama. Maana hata pale ulimpigia simu waziri wa fedha tena, lakini bado tulipotoka pale ukaongea, sijui ulivyoongea, mpaka waziri wakati wa nane nane, waziri Mwigulu Nchemba anasema kwamba sasa kiwanja cha kujenga chuo kikuu kimepatikana, lakini tulijua ni mimi nilijua ni wewe. Kwa mimi ninachokuomba na kuomba sasa, hata kama sio kawaida, lakini kuibua jambo si tatizo. Tungeomba kutokana na juhudi zako hizo, mama aweke hata jiwe la msingi la awali pale chuoni, kwa sababu tunakihitaji sana kile chuo. Aweke jiwe la msingi la awali kuonekana kwamba chuo kipo kabla ya mwaka sijui ngapi huko. Mimi nakuomba hata kama sio kawaida, lakini namuomba chifu mwenzangu, chifu wangu, sasa si mwenyekiti, tumechagua mwenyekiti bwana, tunaomba aweke jiwe la msingi la awali la chuo kikuu cha Yesu. Aweke hilo jiwe ili na wewe ushuhudie, kwa sababu wewe ndio mwanzilishi. Tunaomba wewe na ndugu yako Kikwete. Kikwete kwa sababu mimi ndiye alinishawishi, hata mimi. Kwa nini alishawishi? Alichukia wakati tunasema hatuna nafasi ya kujenga kiwanda, amini kujenga chuo, tuna eka 50. Kikwete nikamuona, ingawa tuko tofauti, maana yeye ana sura nzuri. Akasemaje? Akasema kama watu wa Mbeya hamtaki chuo kikuu, tunakipeleka kwingine. Manake alikuwa ametoka nayo moyoni kwamba anataka chuo kikuu kiwe hapa, lakini wananchi wa Mbeya na wanasiasa wao hawataki chuo, wanataka viwanda vya magunia. Sasa mimi nakuomba na hizo salamu ufikishe kwake kabisa, nakuomba sana ufikishe kwa Kikwete, kwa Mwigulu. Hii mradi huu ni wa kwako, sikupaki mafuta. Bila wewe ilikuisha pale walipotujibu pale, lakini wewe ukaendelea kufuatilia. Na mimi undugu wako na mimi ni sababu ya hii na kubembeleza kweli, uongo lakini
Sahihi. Sahihi kabisa.
Mimi nakuona ndugu yangu, labda ulikatae wewe tu.
Mimi ndugu yangu.
So, kwa hiyo tunachokitaka sasa, sina kuomba, tunataka Mbeya to be the home of some of the finest university colleges. Tunataka hiyo Mbeya. Tuna dira sisi machifu na watu wengine, kwa sababu mtu asiyekuwa na dira, asiyekuwa na maono, hajui anakokwenda. Kama hajui anakokwenda hawezi kupotea njia. Sisi mzee tunajua tunakokwenda. Tunataka mkoa wetu uwe sehemu ya vyuo bora katika ulimwengu, na wanafunzi kutoka SADC wanatoka kutoka lese kutoka Kongo, Malawi, Zambia, South Africa waje hapa kwa ajili ya hivyo vyuo bora. Kuna kuomba, maanake ni nini? Yeye kwa jinsi tulivyokwenda, alipoomba, alipotaka kuweka chuo tukasema tuna eka 50, anajua kwamba hawa maombi yao ni ya vitu vidogo vidogo tu. Maana si unaomba eka 50, eka 50 shule ya sekondari ile. Kwa Asia kafikiri sasa kwamba watu wa Mbeya wanahitaji kitu, we want a heavyweight university with high class buildings. Kama itashindikana, kuna watu ambao tuko nahangaika wote, unaweza tukakapa mkawa, tunataka kitu kijengwe kikubwa kinachoongeza hadhi hapa. Hiyo ndio kitu ambacho mimi nataka nikuombe.